Haleluya, haleluya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Mama Fifi tena mwenye kuwa mbele zenu. Tunataka kusoma tena neno la Bwana pamoja wapendwa. Haleluya. Neno la Mungu ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo linasema ya kwamba kichwa inatuambia kwamba una haki gani kuchukua sheria za Mungu midomoni mwako? Una haki gani kuchukua sheria za Mungu midomoni mwako? Mpendwa, sisi ambao tuko tunasema tunafundisha neno la Mungu, sisi ambao tuko tunataya neno la Mungu, tunalitaja jina la Mungu mkinywa ketu. Maandiko yanatuambia siku ya leo aseme tuna haki gani? Tuna haki gani kusema sheria za Mungu midomo yetu? Haleluya wapendwa. Kabla tuseme neno la Mungu, kabla tuseme haki za Mungu, tuseme sheria za Mungu, tujiangalie sike tunastahili. Tunastahili kukuwa tunasema Bwana asifiwe. Tunastahili kusema tunampenda Yesu. Tunastahili kusema Mungu wetu asifiwe. Tuko na ile haki, tuko na ile haki ama ile sheria tuko nayo. Biblia leo inatuuliza tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 50. 50 tutasoma 16. Zaburi 50 ama 50. Tusikie hapa kwa 16 kunatuambia nini?
Lakini kwake mtu mwovu Mungu asema,
Aseme kwake mtu muovu Mungu anasema.
una haki gani kunena sheria zangu
Aseme una haki gani kunena sheria za Mungu? Una haki gani kuongea sheria za Mungu? Haleluya.
au kuchukua agano langu midomoni mwako?
Au kuchukua agano la Mungu midomo yako. Unachukua agano la Mungu midomo yako mpendwa.
Unachukia mafundisho yangu
Aseme unachukia mafundisho ya Mungu, lakini tuko tunamutaya, Bwana Yesu asifiwe, tunasema Bwana Yesu asifiwe, na maagano ya Mungu tunaikatala, sheria za Mungu tunazikatala. Wakati Mungu anatuambia watoto yangu mimi sipendake hiki kitu, sie tunasema hapana, hiki haiko zambi, hii kufanya hii haiko zambi. Biblia inatuambia watoto yangu sitakake vitu vya hivi, Mkristo hapashe kufanya vitu vya hivi. Sie tunasema na nyie baporo mna exagere sasa, na nyie baporo sasa, kila kitu ishakuwa zambi, kila kitu ishakuwa zambi. Wapendwa, bana tuuliza hapa, uko na haki ya kuchukua sheria za Mungu midomoni mwako?
na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Aseme tuko na kamata maneno ya Mungu tunaitupa kule nyuma. Tunakamata maneno ya Mungu tunaitupa kule nyuma. Wakati wanatuambia hiki ni zambi tunakatala. Banatuambia hii ni zambi tunakatala. Tuko tunakamata maneno ya Mungu yenye inaandikiwa ndani ya kitabu cha Biblia. Bana Biblia hiyo peke inashuhudia kila kitu. Mungu alitupatia kitabu cha Biblia wapendwa, kusudi kituongoze. Kitabu cha Biblia njo kitabu kikubwa, ni kitabu sana cha maana katika dunia hii. Kila mwanadamu mwenye kuna pumzi, unapaswa kuwa na kitabu cha Biblia. Soma kile kitabu usiku na mchana. Soma kile kitabu usiku na mchana. Maneno ya Mungu ikae ndani yako kwa wingi. Ujue namna utachukua maneno ya Mungu. Ujue namna utatembea msheria za Mungu. Wakati uko unasoma kile kitabu, njoo utajua kisi utatembea na Mungu. Utajua kisi utaishi katika dunia hii. Lakini mpendwa, wewe kwanza unakatala kusoma, haupendi kusoma kile kitabu, lakini uko unajiita uko Mkristo. Unasema ulimwamini Yesu Kristo. Unasema unaendaka kanisani. Unasema uko mwimbaji. Unasema uko diakre mkanisa. Unasema uko mama mkurugenzi mkanisa. Unasema uko mama pastere. Lakini kitabu cha Biblia haukisomake mpendwa. Hiki kitabu njo kitabu kenye bali tupatia, njo kitabu kenye tunapaswa hizi sheria zenye ziko mweki kitabu njo tunapaswa tembea nazo. Tutembee na hizi sheria mpendwa. Kila kitu kiko mwa hii Biblia. Wakati wanajiita uko Mkristo, wakati wanajiita uko mwenda mbinguni, hautaki kutembea mwa hizi sheria ziko mweki kitabu. Kumie sasa kumutu mwenye sasa anajitolea kusoma hiki kitabu, anakufikishia na kuambia ndugu yangu, hii ni zambi. Hiki kitu kiko nafanya ni zambi. Unaanza kusema nyie kazi yenu ni kuhukumu, nyie mnaenda kama mnahukumu watu. Wapendwa, acha nikwambie ndugu mpendwa, tujue kutofautisha kuhukumu na tujue kutofautisha kushauria. Wakati mimi nakwambia ndugu yangu, hivi vitu vyenye uko nafanya ni mubaya, Mungu anakatala hivi vitu. Watu wenye wanafanyake hivi vitu Mungu hapendezwake navyo. Wewe unaanza ni hukumu. Jua nini unapendaka kuhukumu? Jua nini unakuwa kuna hukumu watu? Ndugu mpendwa, ile haiko kuhukumu. Kama mimi nakushauria hiki kitu ni zambi, mimi sikuhukumu mpendwa. Sikuhukumu.
Wakati mimi nimekamata sheria, wakati mimi nimeamua kusema mimi naachana na mimi na hivi vitu, sitaki tena nikuwe nafanya hiki kitu. Mimi nimegundua kama kumbe mapambo ni zambi. Nimegundua kama kuvaa suruali ni zambi. Nimegundua kama kuweka roho chuki ndani ya moyo ni zambi. Nimegundua kama kusema sema watu wanadamu wenzangu ni zambi. Nimegundua kama kuweka roho mbaya ni zambi. Kusengenya wengine ni zambi. Lakini mimi nakuja, mimi nakufikishia, mimi nakwambia ndugu yangu, tusikuwe tunafanya hii ni zambi. Mungu hapendezwake na hivi vitu. Mungu hapendezwake na roho ya chuki. Mungu hapendezwake na hasira. Mungu hapendezwake na tamaa. Mungu hapendezwake na mapambo. Kisha unasema wewe kazi yako tu ni kuhukumu watu. Kwa nini uko na hukumu watu? Mpendwa, kuko kuhukumu. Kuhukumu, mchunge niwaambie maana ya kuhukumu. Kuhukumu maana yake mimi nasimama, mimi nasema weye fulani, jinsi uko nafanya dhambi, hautaendaka mbinguni, wewe utaendaka kuzimu. Pale mimi nimekuhukumu. Na maandiko na nikatale nasema mwanadamu hauna mamlaka ya kuhukumu mwanadamu mwenzako. Hukumu ni ya Mungu. Lakini kama mimi nakuya, mimi nakushauri, mimi nakwambia ndugu yangu, dada yangu, acha hivi vitu yoko nafanya, acha hizi zambi zoko nafanya ni mubaya. Hii ni zambi, kitu ni zambi, kufanya hiki ni zambi, kufanya hii ni zambi. Usichukulia sema mimi nakuhukumu mpendwa, ile haiko kuhukumu. Nasikia hapa kwa Zaburi 50 kusoma mstari wa 16. Inatuambia seme una haki gani kuchukua sheria za Mungu midomoni mwako? Uko na haki gani kuchukua sheria za Mungu? Wewe uko unajiita sema uko mtoto wa Mungu, uko unajiita uko Mkristo, uko unajiita unaenda mbinguni, lakini hautaki kuheshimia maneno ya Mungu. Mungu anakatala hiki kitu, wewe unakifanya, haiko zambi. Mungu anasema hiki tusifanye hivi, wewe unafanya, hii haiko zambi. Mpendwa, bana kuuliza siku ya leo na wewe na mie banatuuliza, na mimi najitia ndani. Banatuuliza tuko na haki ya kuchukua sheria za Mungu midomoni mwetu? Aseme maneno ya Mungu tuko tunaikamata tunaitupa. Tunasikia maneno ya Mungu tunaitupa. Tunasikia maneno ya Mungu tunaitupa. Haleluya.
Unapomwona mwizi unaungana naye,
Wakati unaona mwizi unaungana naye. Mwizi haiko bale wanaenda bomola manyumba tu njo ba mwizi. Haiko bale watu wenye wanaingia kwa manyumba za watu usiku njo ba mwizi. Haiko bale wanaiba vitu magaze njo ba mwizi. Mwizi kwa namuna mingi. Ukikamata kitu kia watu nakatala kukirudisha ni bwizi. Unakamata deni ya watu nashindwa kuilipa ni bwizi. Biblia inaandika vile vyote ni bwizi mpendwa. Aseme wewe wakati unaona mwizi unaungana naye. Mtu alienda kamata kitu kia watu anakatala kukilipa kisha anakugabulia, anakugabulia na kupatia. Maana yake pale mnaungana na ule mtu. Biblia inatuambia seme unapoona mwizi unaungana naye. Unapoona mwizi unaungana naye.
unapiga kura yako pamoja na wazinzi,
Unapiga kura yako pamoja na wazinzi mpendwa. Aseme wewe unapiga kura yako pamoja na wazinzi. Wazinzi ni wale watu wanavala huku, kuvala mubaya, unaweza vala mubaya. Unasa vile hapa bandugu yetu, badada yetu wenyewe wanavala kama mini jipe, makwise yote iko nje. Wewe mwanamke mzima unavala manguo migulu yako yote iko nje. Banaume bako na kuangalia mule mu makwise yako banatamani, uko napeleka wale wanaume kuzimu mpendwa. Biblia inatuambia seme utabafata huko huko kuzimu. Wakati uko unatamanisha wanaume uko napeleka kuzimu, utabafata huko huko. Kisha na mimi nakuya, mimi naungana na wewe, mimi naanza kuambia dada unapendeza, unavala mzuri. Na japo navala nguo yenye iko naangusha wanaume na wapeleka kuzimu. Manake pale tunaungana na wewe. Unasikia? Unapoona mzinzi unaungana naye.
unakitumia kinywa chako kwa mabaya
Aseme unatumia kinywa chako kwa mabaya. Wewe wakati unafika fasi kwa watu bako na teta na unaanza teta. Unafika fasi kwenye bako na banaongea majina ya watu na unaanza kuongea. Manake pale watu unaungana nabo. Mpendwa, Biblia inaandika kila kitu ndugu yangu. Biblia inasema kila kitu kabisa. Maandiko haikuacha kitu mpendwa.
na kuuongoza ulimi wako kwa hila.
Aseme unaongoza ulimi wako kwa hila. Kwa hila maana ulimi yako inakuwa ya kusema sema. Hawezi fanya miniti mbili na haongee jina za watu. Hawezi fanya dakika mbili hautaje majina ya wengine. Hawezi maliza siku moja na haukusema watu wengine. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu atusamee. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sisi. Tukuwa tunajua kutofautisha zambi. Tukuwa tunajua si ambao watu ambao tunajiita aseme tuko Bakristo, si watu ambao tunajiita tunaenda mbinguni. Tukuwa tunajua kutofautisha zambi mpendwa. Maandiko yanatuambia hapa tusiungane na mamwizi, tusiungane na wazinzi. Wakati unaona mtu anavala vibaya kisha uko na mtapa anapendeza, maana yake unaungana naye mpendwa, unaungana naye. Kuko vitu vyenyewe vinafanyikaka katika ulimwengu wa roho, si hatuvionake. Haleluya.
Wanena daima dhidi ya ndugu yako,
Aseme uko na nena daima dhidi ya ndugu yako. Ndugu haiko ase ndugu wa tumbu mwenye ulitoka naye tumbu moya. Mwanadamu yoyote tu mwenye uko munjia, unapomkuta munjia unaanza musema, unamuona, angalia gisi ula navala, angalia gisi ula nakuaka. Hii ona huyu naye manguo yenye navala haimupendeza hata. Hii manguo iko sasa iko kumuti. Uko naona zile zambi zote mpendwa. Tujiangalie gisi tunavyotembea na Mungu wapendwa. Sisi ambao tulijiita kwamba tulimwamini Yesu Kristo na tunaenda kama kanisani na tunajiita tuko ba Kristo, tuangalie tuko tunatembea na Mungu namna gani. Haleluya watu wa Mungu.
wanena daima dhidi ya ndugu yako
Aseme uko na nena daima zidi ya ndugu yako. Uko na wewe uko mtu wa kusema sema batu, uko mtu wa kuongea ongea bengine.
na kumsingizia mwana wa mama yako.
Aseme na uko nasingizia mwana wa mama yako, ndugu, manake mwanadamu yoyote akwe wa mfamie yako, akwe haumjue, uko na msingizia, oh fulani, unajua fulani alifanyake hivi na hivi, unajua fulani iko hivi na hivi, unajua fulani iko hivi na hivi. Mpendwa, Bwana Yesu atusamee. Hatusamee, tujirudie yako sie bote, tujirudie yako, tuache kwa tunasema sema majina ya wengine. Ile yote ni machukizo mbele za Mungu. Haleluya.
Mambo hayo unayafanya, nami nimekaa kimya,
Aseme ile mambo uko naifanya na Mungu anakaa kimya. Mungu anakaa kimya uko na kuangalia. Mungu anakaa kimya uko na kusikiliza.
ukafikiri mimi nami ni kama wewe.
Aseme unafikiri na mimi niko kama weye. Aseme wakati tuko tunafanya vile vyote, tunadhani Mungu yuko kama vile sie. Haleluya.
Lakini nitakukemea na kuweka mashtaka mbele yako.
Aseme Mungu atatukemea na ataweka mashtaka mbele zetu. Vile vitu vyote vyenye tunakuwa tuko tunafanya na tunajipatia sheria haiko zambi, tunajipatia marezo haiko zambi. Aseme Mungu anaweka mashtaka mbele zetu. Kuko siku yenye tutahukumiwa juu ya vile vitu wapendwa. Tujirudie yako watu ya Mungu, tujirudie yako watoto ya Mungu. Kuko wakati yenye tutahukumiwa juu ya vile vitu vye tunafanyaka. Haleluya.
Yatafakarini haya, ninyi mnaomsahau Mungu,
Aseme tutafakari juu ya haya. Tutafakari juu ya haya sisi ambao tunaomsahau Mungu. Tutafakari juu ya hii. Haleluya. Mpendwa ndugu yangu, we na mie tubake tunavitafakari, tubake tunajiuliza, tunatembea namna gani? Tuko tunatembea namna gani katika Ukristo wetu? Katika Ukristo wetu tunatembea namna gani mpendwa? Ujiangalie na mimi nijiangalie ndugu yangu. Tujichunguze, tuko tunatembea na Mungu na modele gani? Haleluya watu wa Mungu. Kila mtu ajione, kila mtu ajiangalie ndugu yangu. Mungu wetu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.